Yes bwana, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mzee mzima Diamond, kwa sababu alikuwa anafanya show kubwa sana kule Mwanza, na wakazi wa Mwanza siku ya jana kweli wameweza kuenjoy, na tumeshuhudia performance ambayo Diamond pamoja na Zuchu waliweza kuifanya kwa pamoja. Walivutia mashabiki walio wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia moja kwa moja show ile, kwa wale ambao walikuwa karibu pale, lakini pia kwa wale ambao walikuwa majumbani mwao. Sasa siku ya jana baada ya Diamond kuweza kuperform vizuri pale jukwani, ikafika zamu ya yeye kuperform pamoja na mrembo Zuchu, na tulishuhudia kitu ambacho kilitokea. Waliweza kuperform pamoja na kila mmoja aliweza kuonyesha hisia zake za kweli kwa mtu wake. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba hawa watu ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi, ni kitu ambacho hakijifichi kabisa. Yaani kinaonekana dhahiri kwamba ni watu ambao wana ukaribu tofauti tu na ule ambao watu wengi wanaofahamu kwamba ni mtu na bosi wake, mtu na msanii wake. Hapana. Kwa sasa inaonekana kabisa kwamba kuna kitu kipya ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mrembo Zuchu. Sasa baada ya siku ya jana kuweza kuperform pale, tulishuhudia kwamba kila mmoja aliweza kuwashangilia vizuri, na ile nyimbo ambayo inaitwa Mtasubiri ni nyimbo ambayo kila mmoja ameweza kuimba siku ya jana pamoja na mzee mzima Diamond na mrembo Zuchu pia, kwa sababu wakati wana perform pale waliweza kucheza kama mtu na mpenzi wake, lakini pia waliweza kuimbiana kwa kuulizana maswali, je, unanipenda mimi na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho siku ya jana kiliweza kutokea. Sasa Mama Dangote, mama yake na mzee mzima Diamond, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisupport sana penzi la mzee mzima Diamond pamoja na Zuchu, aliweza kufurahi sana kwa kitu ambacho siku ya jana kiliweza kufanyika. Kwa upande wake anaamini kwamba mzee mzima Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, na mara nyingi huwa hawaangushi mashabiki zake. Amekuwa akifanya vitu vizuri ambavyo vinavutia mashabiki zake, na mashabiki zake kila itwapo leo wamekuwa wakimpa sifa nyingi sana mzee mzima Diamond kwa vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya. Aliweza kuposti katika Insta story yake akizungumzia jinsi ambavyo amefurahishwa na performance ya Diamond pamoja na Zuchu, na kusema kwamba hawa watu ni watu ambao hawaangushi mashabiki zao, yani wamekuwa akifurahisha mashabiki zao kila itwapo leo. Hivyo aliweza kuwapongeza sana Diamond pamoja na Zuchu kwa kitu kikubwa ambacho siku ya jana waliweza kukifanya usiku ambao ulikuwa wa kihistoria huko Mwanza, ambapo Diamond aliweza kuandika historia nyingine katika muziki wake wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba hii ni tour ya 4 First of All ambayo imekuwa ikifanyika katika mataifa mbalimbali. Kule Ethiopia tumeshuhudia kwamba aliweza kufanya show kubwa sana, lakini pia Ivory Coast aliweza kufanya show kubwa sana, na kwa sasa amekuja Tanzania na kuweza kufanya show kubwa kipande cha Mwanza. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.